Na mtazamaji, karibu sasa hivi tuende moja kwa moja katika mahojiano yetu tukiangalia swala zima la elimu, maanake sasa hivi kuna eti eti nyingi za watu hawajui itakuwaje. Wakati jopo linaanza kukaa chini na kutathmini swala zima la elimu hapa nchini Kenya. Kai Indimuli tulikuwa naye wakati ule wa nyuma katika kitandawili hichi tukayazungumza mengi kama mwenyekiti ambaye anawakilisha walimu wakuu wa shule za upili. Karibu sana kwa kufika studioni. Kwa ufupi ni kwamba watu wanaishi na wasiwasi. Jana tumeweza kusikia kauli ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua akisema kwamba msiwe na wasiwasi, mtaala utakuwepo. Lakini kile ambacho kinawatia wasiwasi wa Kenya ni kwamba nini ambacho kitatokeza ambayo huenda kikaiharibu ile shughuli ambayo inaendelea.
Na labda tuanze na naibu katibu mkuu wa KNUT Hesbon Otieno, ni ipi tathmini yenu kuhusiana na huu mtaala mpya wa CBC?
Asante sana Lulu na Rashid. Tunashukuru kwa kualikwa kwenye studio kuja kujadili swala hili la CBC, na nachukua fursa hii kuwapatia salamu zetu walimu popote walipo, wanafunzi na wazazi wote washikadau katika sekta hii ya elimu. Sisi kama wanachama cha KNUT tumekumbatia hili jopo tendakazi ambalo limetangazwa juzi na Rais mtukufu, na pia jana walipoidhinishwa kuanza kazi yao kirasmi, tunaunga mkono kama chama na tunaona ni mwelekeo bora, hasa si kuzingatia kwa ni jambo geni ambalo wanafanya. Kila mfumo wa elimu unastahili baada ya miaka 5 ipigwe msasa, ionekane imefaulu kwa jinsi ipi ama ni marekebisho yapi ambayo yanastahili kufanywa. Kwa hivyo tunakaribisha jopo hili, hata ingawa pia najua ingekuwa kazi pia ya ile Kenya Institute of Curriculum Development pia kupiga msasa na kuangalia wamefaulu kivipi katika hii taala mpya ya elimu ambayo tuko nayo. Kwa hivyo jopo hili limefanya, tunalikaribisha, na kama chama tunasema wakati tumeangalia hata wale ambao wamechaguliwa ama kuteuliwa katika jopo, tunaona una uwakilishi mzuri, una uwakilishi wa walimu, una uwakilishi wa watu wenye taaluma katika sekta ya elimu. Tukiangalia wengine pia ni vice chancellors katika university, na kuna wengine ambao hasa wahusika wakuu, na pia hawajachukulia upande kusema kuwa wanaunga ama wanapinga, wako huru katika dhana zao. Kwa hivyo tunaona ni jopo nzuri na ni vizuri hawakuleta watu ambao labda wangekuwa wanavutia upande mmoja. Kwa hivyo sisi kama chama tuko tayari kupewa nafasi na kutoa maoni yetu wakati utafika kuwa tuwapatie maoni.
Kuweza kuitwa. Na Silas Obuhatsa, nafikiri wewe ni mwenyekiti muhimu sana, maanake wazazi hata ulionao studioni ni wazazi, kwa wana majukumu yao, lakini mwisho wa kwisha pia wewe ni tegemeo lao. Kama anavyosema Esbon ni kwamba tunasubiri tuangalie watakachokifanya na wao wakiitwa pia watatoa maoni yao. Umekaa na wazazi tofauti tofauti tangu mtaala mpya uanze hadi kufikia sasa. Mbali na jopo kuanza kazi, ni yapi ambayo wazazi wamekuambia ambayo labda kimtazamo wao wanakuambia haya yamefana zaidi kwa mtaala wa CBC, labda pengine haya tungeomba yapigwe msasa? Kama mwenyekiti unawakilisha kipi kutoka kwa mzazi?
Asante sana. Kwanza nisalimie Wakenya mahali penye wako, wazazi, walimu na wengine wote. Pia nimshukuru Rais Bwana Ruto kwa kufikiria jambo hili. Hili ni jambo muhimu sana na kwamba kuwa na hii kamati ya kupika msasa ya hii mtaala ya CBC, kwa sababu mwanzoni umejua hili jambo la CBC ni jambo geni haswa sana katika nchi yetu. Vile limeanza, lilikuja na likaanza tu, ikawa ni kwamba labda ni kitu ambacho wengi hawakuwa wamejua. Kwa sahihi ukienda uulize wazazi wengi sana about mambo ya mtaala CBC, wengi wanakuambia unajua tu wanafunzi wanaenda kwa shule wanasoma, na kwao jambo la CBC, wazazi wengi sana CBC kwao ni jambo geni, kwa sababu unajua wazazi ndio wenye naweza kusema kwamba elimu ni ya wazazi because wazazi ndio wenye mashule, si ndio? Kwa hivyo kama jambo la mtaala kama huu vile limekuja, ingekuwa jambo la muhimu sana kwamba wazazi waweze kuhusika kama wahusika wakuu, kwa ndio wenye mashule wako na Wako na uwezo wa kusema juu ya mtaala. Kwa hivyo wakati ili jopo limeundwa na tukaona kwamba wazazi hawakuhusishwa, tukaona labda walimu pia hawakuhusishwa, hatukusikia vibaya. Tulijua kwamba lile jopo ambalo rais ameweka katika mwangaza huu angalia katika mtaala ni jopo ambalo liko na uwezo, kwa sababu hapo mbeleni tumekuwa na majopo mbalimbali. Tumekuwa na jopo la Kamunge, tumekuwa na jopo la Odhiambo, tumekuwa na jopo la Professor Koech na haya majopo yote yamefanya kazi mzuri. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunaamini kwamba hili jopo litafanya kazi mzuri, isipokuwa swali ambalo tuko nalo ni kwamba sisi kama wazazi maoni yetu, japokuwa tutapeleka maoni yetu vile tumesema, kwa sababu tumepanga kuwa na semina ya wazazi tarehe 21, tarehe 22 mwezi huu kuchukua maoni yao, ndiposa tukaweza kuipeleka katika ile jopo kama tutapatiwa nafasi ya kupeleka pale. Kwa hivyo jopo kuwa katika kuendelea vile linaendelea sasa hivi, tunakubali liendelee na tunaunga mkono kwamba kazi iendelee, isipokuwa wazazi bado hawangali hawajaelewa sana kwamba wanahusika kivipi katika Yes.
Na, katika mtaala. Naam. Umezungumza kama mzazi na labda tuongee na Ayub. Ayub, unasema kwamba wewe ni mwenyekiti wa Kenya E-Graders.
Yeah.
Umefanya mtaala iliyopita labda ni 844 kama sijasahau sijakosea.
Yeah.
Na kwa sasa hivi wanafanya CBC.
BC, yeah.
Hii mtazamo wako, je, unahisi kwamba CBC ndio mwelekeo unaofaa? Manake wewe ulifanya 844 na ikakupeleka mali ikakupeleka mpaka ukawa mwenyekiti.
Yeah. Kwanza ndasema ndachukua fursa hii kushukuru Citizen TV kwa mwaliko huu. Mimi ni Ayub Simba, mimi ndio chairman wa kikundi ambayo waliopata E. Mimi mwenyewe personally nilizapata hiyo alama hata kutoka shule ya primary mpaka sekondari. Ya pili naweza sema sisi kwa CBC tuna feel ni kama tumezaliwa upya. Kama mimi na feel sasa ni kama nimezaliwa upya. Juu hapo awali mimi nakumbuka nilikuwa na talanta ambayo mambo na kujenga. Nilikuwa napenda sana mambo ya ufundi nikiwa mdogo. But hiyo ilikuja ikapotea. So ya tatu naweza sema kuhusu hii mfumo mpya wa elimu, sisi tunaiunga mkono. Kama mimi personally na wenzangu tunaiunga mkono, na tuweze at least kuona hawa vijana pia ambao wamekuanga wakifail katika mitihani, waga wanapotelea huku nje. Wengi ndio utakuja kama mtaa yetu pia huko utapata wengi wao vijana pia wanapotelea kwa mihadarati, kwa pombe, pia kwa crime. Juu pia hakujawahi kuwa na ile mikakati ya huyu ni mwanafunzi alisoma mpaka primary, akarudi akaingia mpaka secondary akamaliza. Alafu imefika pale imetangazwa maybe amefail. Na mimi kama mimi naamini nilifail katika shule, but kimaisha sijafail. Kimaisha mimi niko kwa njia ambayo ile sijapotea. Juu nimekuwa at least kama mimi personally nimekuwa mentored nikiwa kwa hizi ofisi za administration, kusaidiana na chief mpaka DO mpaka DC, kukikuwa na jambo ambalo la kuna vijana wanahitaji kukuwa empowered. Serikali huwa inatujali sana ile ya mashinani. Kukikuwa na opportunity mahali, unaweza tuletea vijana wako waweze tufanyia hii, na huwaga wanaenda pale na wanafanya vyema. So hiyo ingine maybe nitaweza sema katika serikali tu yetu, ombi letu pia katika hii serikali yetu ijaribu pia kuangalia sana hawa wanafunzi after shule ambao wanatangazwa wamefeli, venye wanaweza kuwa nurtured, venye wanaweza kuwa empowered, na wanaweza kuwa ni watu tofauti sana katika community.
Kwa hivyo unahisi wangetap ile talent yako ukiwa mdogo kwamba unapenda ujenzi, unapenda ufundi, ungekuwa mbali kwa hivyo.
Sasa ningekuwa ninaweza sema ningekuwa pia mtu tofauti juu nilikuwa nimependa hiyo kazi ya ukapenta nikiwa mdogo.
Na bila shaka Ayub Simba atazungumza mengi zaidi, na nafikiri pia tunakupa kongole, maanake si rahisi kuona mtu ambaye hakufanya vyema akajitokeza na akasema sikufanya vyema, na mkasema mna muungano kutoka mwaka 2015, kwa sababu kuna wale watu wanaishi na hofu, wanaishi kwamba nitabezwa, nitachekwa, ndio maana watu wengi wanaishia katika njia ambayo umeweza kuiweka. Kwa hiyo kongole sana kwa hilo. Nafikiri ni njia mojawapo ambayo nafikiri pia kina Hesbon na kina Kai wataweza kujaribu kuhakikisha ni vipi wanaweza kusaidia wakasonga mbele. Amezungumza jambo la maana sana, lakini Kai, nyinyi ndio watu ambao sasa hivi tunasubiri labda yale matunda ya kwanza ya CBC muyapokee.
Kwa sababu nyinyi ndio mwasubiri kuyapokea yale matunda ya kwanza ya CBC wakati kuna mengi yanayoendelea. Hali ikoje kama ambaye unawakilisha walimu wakuu, muko tayari? Na wanapokuja unaona kwamba mtaala umewaruhusu wafike, lakini ki wewe mwenyewe unaona kwamba watakuwa na urahisi wa kuzoea mazingira ya vyuo vikuu kwa umri wao na kuweza kuendelea na masomo yao, unalizungumziaje Bwana Khan?
Asante sana na asante Citizen kwa kunialika tena tuweze kuzungumzia jambo hili. Kweli mwaka ujao tunatarajia kuwa hawa vijana na wasichana ambao wako kwenye grade 6 watakuwa wanajiunga na grade 7 ambayo iko kwenye shule za sekondari. Ugumu ambao tunauona kwa sasa ni upande wa shule za malezi, kwa sababu hapo ndio kuna taswishi kubwa. Vijana bado ni wachanga, na vile tujuavyo nchi yetu, wazazi wameangazia sana shule za malezi kuwa ndio shule bora za kupeleka watoto, na hawataki kupeleka watoto katika zile shule za kutwa kila siku. Na pale kumbuka tutakuwa na vijana ambao ni wakubwa kidogo kwa miaka. Hawa watakuwa karibu miaka 12. Hapo ndio tuna tatizo. Tukiangalia lile jopo ambalo Profesa Fatuma Chege alikuwa mwenyekiti, sana sana tulikuwa tunazungumzia hili jambo la junior secondary iweze kuwa kwenye day schools, ili hawa vijana na wasichana waweze kwenda shuleni sekondari ndio, lakini wanaweza rudi nyumbani ili waendelee kuwa na wazazi wao hadi wakati wanaingia katika kile kiwango cha senior secondary, ndio waweze kwenda katika shule za mabweni. Vile hali ilivyo hivi sasa inaonyesha kuwa wale vijana na wasichana kwa sasa wameanza kuchagua shule kule wataenda.
Naam.
Ya, na unajua hii shida ya kuchagua shule ndio imekuwa ikileta matatizo wakati wa form 1 selection. Kwa vile kila mtu anaangazia shule fulani na zingine hapana, na zile ambazo zinapata shida sana ni shule za malezi, shule za national schools. Ukiangalia sasa wale wako grade 6 wengi wao hatujapata hiyo data, lakini najua wengi watakuwa wanaangazia zile shule kubwa national school, wanataka kwenda kule, na zile national school tayari ziko na wanafunzi ambao wamejaa. Ile tumekuwa tukisema tuna congestion. Ndio serikali imejaribu kujenga madarasa, lakini madarasa hayatoshi. Kumbuka tutakuwa tunawaalika karibu watoto milioni 1.3 wa kidato wa darasa la 8 na karibu namba hiyo hiyo wa grade 6. So tunaangalia pale tuko na karibu 2.6 million children. Na kawaida hao 1.3 tumekuwa tukichukua kila mwaka, bado wanajaza zile shule ambazo zinaangaziwa sana, wanajaa na hatuna mahali pa kuwaweka. Lakini kuna shule zetu zingine ambazo zinachukua the remaining 75%. Unajua wale wanaenda kwa hizo shule za kuangaziwa ni wachache sana. Ni karibu 15%. Ukiangalia nationals wanachukua karibu maybe 1% peke yake. Alafu hao wengine wanakuja extra county na some county schools, lakini majority wanaenda katika zile sub county schools. Sasa ni pale ambapo tunatakana tuangazie kama nchi. Tuweze kuwapatia miundo msingi ya kutosha, wawe na walimu wa kutosha, ili ile confidence ya wazazi iweze kuregeshwa katika shule zile, ndio watoto waweze kuenda katika hizo shule ambazo ziko karibu nao.
Na nafikiri nataka tuchukue mapumziko mafupi, lakini kuna kitu nataka kidogo ukifafanua kitu cha kimsingi ni kwamba watakuja mwaka ujao.
Ndio.
Wengi ni wa umri mdogo, watakuwa wanakwenda katika shule za upili, shule za malezi ambao ni za boarding school hapo ndani, na ukaona kwamba kuna changamoto. Mapendekezo yako, maanake hivyo ndivyo ilivyo kufikia sasa. Wakati jopo linakaa na kutathmini hali ilivyo, ungependekeza nini?
Mimi bado ningependekeza kuwa day schools ndio iwe suluhisho letu la kutatua hiyo junior secondary area, kwa sababu Kuna nafasi kule na kuna uwezo pia ya walimu kule, waweze kupewa walimu wa kutosha na wajengewe madarasa ya kutosha, watachukua wengi wa wanafunzi wao. Hizi shule ambazo tunaziangazia, kwa maoni yangu, sijakaa na wenzangu, lakini tutakaa ili tutengeneze ripoti yetu. Kwa maoni yangu hizi shule zingine zingewachwa zianze kushughulikia mambo ya senior secondary ili tuweze kuanza kujitayarisha, kwa vile pia pale kutakuwa na matayarisho makubwa, kwa vile pale ndio tutakuwa na zile pathways nne, tatu ambazo wanafunzi watakuwa wakichagua yeah. So waanze kujitayarisha vile vile, pengine pia waweze kuchukua watoto zaidi wa darasa la nane na wale wengine waweze kuenda kwa zile day school. Hiyo ndio maoni yangu mimi, lakini wenzangu watachangia zaidi.
Naam, Rashid, Bwana Kai akizungumza kuna kitu ambacho kimeweza kujitokeza, mnaweza nikosoa pia. Umezungumzia kuhusiana na swala la kuangazia shule, kila mmoja anakimbilia kwa zile shule ambazo zinaangaziwa. Je, unahisi wakati umefika kwa vyombo vya habari na wakuu wa elimu, idara ya elimu waache kuangazia shule kama hizo, ndiposa pia elimu bora pia iweze kupelekwa katika shule ambazo haziangaziwi?
Wakati umefika. Na ndio kwa maana wakati matokeo ya darasa la kidato cha nne yanatokea, huwa tunakuwa pamoja na tunaangazia wale ambao wamefanya vizuri zaidi, lakini wale ambao wamepata kiwango cha D+ kurudi chini, mara mingi hatuwaongelei. Vile mwenyekiti amesema hapa, hatuwaongelei, tunaangazia wale tu ambao wamepata zile grade za A, A- na wanaenda vyuo vikuu.
Wanasema kuwazungumzia, wanatumia neno nakumbuka, wanasema kwamba let us not glorify failure. Wanasema kuwazungumzia kama wanawaambia watu kwamba ili
Sasa unajua ile failure ni kwa sababu ya grade. Unaona, amepata grade D, amepata grade E. Sasa yeye amefail kimasomo, lakini kuna mambo mengine ambao wanaweza yafanya na wafanye vizuri. Leo hii tunazungumzia kuwa hatuwezi pata watu wa kufanya plumbing, wa seremala, hatuwezi wapata, lakini kama vile alivyosema yeye, pengine angeangaziwa mapema angechukua mkondo huo, na ndio kwa maana kumekuwa na shida ya ile transition kutoka kwa secondary kuingia TVET institutions. Na TVET institutions tukiangalia wamekuwa wakifuata ule mfumo wa CBC kutoka hapo mapema. Huku kwa secondary tumekuwa na hiyo ya kufuatilia mitihani na matokeo kabisa. Sasa ile kuingiana sasa, umemaliza secondary na unataka kuingia huku kwingine, hiyo transition imekuwa ikitatiza na over the years sasa imekuwa ngumu mpaka sasa hatujawapata watu ambao wanaweza tufanyia hizo kazi za mikono. Na ndio kwa maana hii mfumo wa CBC wakishaingia ile pathway ya STEM basi itaweza kuangazia seamless transition kutoka pande hii kuingia kwa TVET.
Naam, shukran sana mtazamaji, bado tunazungumza na wageni wetu studioni Silas David Obwatsa, Esbon Otieno, Kaindi Muli, Ayub Simba. Lakini kitu ambacho nafikiri kimejitokeza mapema ni kwamba wanatakia jopo liloteuliwa kufanya majukumu yake, lakini pia kuna maswala mengine wao ambao wanayazungumza, ndio jopo linapokuwa linakaa pale pia na linawakilisha hawa wanayozungumza kabla wao wenyewe kuitwa rasmi katika miungano ambao wanawakilisha wakatoe maoni. Lakini cha msingi ni kwamba amemaliza mtu darasa la nane na umri wake amekwenda kidato cha kwanza, ametoka grade 6 amekwenda kidato cha kwanza shule ya malezi. Hawa kweli wako katika ubora wa kuwa katika kidato cha kwanza pamoja? Nafikiri ni hoja ambayo inahitaji mazungumzo ya kina.
Na mtazamaji, una maoni yoyote? Naona wazazi wengi wanazungumza. Silas David, una kibarua kigumu, manake maswali ni mengi, wazazi wengi wanataka kushirikishwa katika masala mazima ya CBC. Kwa hivyo mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, #Sema
na Citizen.